Ninamisalimu wote katika jina Yesu Kristu lipitalo majina yote. Kwa siku ya leo nakuya na titre ya kusema pepo mchafu anatolewa. Pepo mchafu anatolewa. Kuna watu wengine kwa siku ya leo wanapata faida nyingi kupitia pepo mchafu, kupitia uchawi. Kuna wengine wanapata faida kupitia uchawi wanaotumikisha wao. Labda wanatumikisha kupitia mke wao, labda wanatumikisha kupitia watoto yao, labda wanatumikisha kupitia wazazi wao. Wanapata faida wakitumikisha ule uchawi, wakienda kumupatia mke wao, wao kule wanapata faida mkichawi yao. Kuna wengine wanakamata bibulozi vyabo wanakuya kuleta ndani ya nyumba. Sasa wakishabileta ndani ya nyumba binaweza kumuletea yeye faida. Siku yenye Mungu atabiondoa bile, sasa faida yake yenye alikuwa anaipata anashindwa kupata. Itabidi sasa hapo sasa njo pakuwa sasa vita sasa Mkristu na mchawi, kwa sababu Mungu anabiteketeza, apate tena faida katika vyenye alikuwa anabifanya, apate tena faida katika ulozi wake, uchawi wake. Naenda kusoma mkitabu kia Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 16. Tunasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ikakuwa tulipokwenda kuomba, tukakutana na kijakazi mwenye pepo ya kuagua, naye alipatia bwana zake faida nyingi kwa kutabiri. Yule alifuata Paulo na sisi akapaza sauti akilia, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kutuhubiri njia ya wokovu. Akafanya hivi kwa siku nyingi, lakini Paulo alihuzunika, akageuka akamwambia pepo, ninakuagiza kwa jina la Yesu Kristu mtoke. Naye akatoka kwa saa ile. Sasa sikia sasa kipindi kenye sasa pepo akishamtoka ule mwanamke, bwana yake alifanya nini? Pepo akatoka saa ile ile ile. Lakini wakati bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakakamata Paulo na Sila wakawakokota hata sokoni mbele ya wakubwa wa mji. Wakawaleta kwa watawala, wakasema, watu hawa wanafadhaisha miji wetu sana, nao ni Wayuda, tena wanafundisha desturi zisizo halali kwetu kupokea wala kuzifuata, kwa sababu sisi tuko wa Roma. Hapa ndugu yangu ni huyu bwana ya ule mwanamke. Kipindi pepo inamtoka mwanamke, alikuwa anapata faida kupitia ile pepo, lakini kipindi pepo inamtoka ilibidi amsingilizie ule mwanamke uongo. Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu, kwa sababu alijua ile faida alikuwa nayo imeondoka. Inabidi huyu bwana apeleke uongo mumugini sasa. Inabidi huyu bwana apeleke malalamiko ya uongo ya kusema huyu mtu ni mtu mubaya, anapotosha imani ya watu, anapeleka uongo katika mji, anapeleka maneno isiyostahili. Sisi ni Waroma. Kwa nini anatangaza maneno ya kinyume na Kiroma? Kwa nini anatangaza ya kinyume na Kiroma? Kwa nini atangaze kibaya?
Kwa sababu ye pale penye eko alishakosa benye alikuwa anajivunia, alishakosa benye alikuwa anavitafuta. Ule mwanamke alikuwa anatabiria maneno ya uongo, alikuwa anasema maneno ya kinyume na gisi eko, kwa sababu ilikuwa ni pepo yenkuwa ndani yake. Ule mwanaume alipatia faida nyingi sana, alipata faida kupitia ile maneno utabiri ule mwanamke alikuwa anavifanya. Lakini kupitia Mungu, kupitia watumishi wa Mungu, wakaondosha ile pepo ilikuwa ndani yake, akapata deliverance. Na ile deliverance alipata, inabidi pepo iondoke, Yesu Kristo aikale ndani yake. Inabidi ile pepo iondoke sasa, Ukristo uikale ndani yake. Ikampasa sasa anze kumtumikia Mungu, ikampasa sasa Mungu atende matendo makubwa ndani yake. Lakini ule bwana akasema, nimepoteza mali, nimepoteza makuta, nimepoteza kila kitu kwangu kupitia huyu mwanamke. Inabidi hawa watu niwasingilizie uongo, niwasemee maneno ya uongo kwa sababu wawafukuze. Alizania kusemea watumishi wa uongo bongo, njo mwanamke wake atarudia, njo mwanamke wake bila mapepo vitamurudilia. Lakini kipindi waliwakamata wale watu wakawapeleka gerezani, walifungwa. Paulo na Sila walifungwa, hawakuacha maombi yao, waliendelea kuomba, waliendelea kutangaza neno la Mungu hata gerezani kusikia. Lakini Mungu mtenda maajabu, Mungu mwenye kuonyesha makubwa, akawafungula katika gerezani. Akawafungula katika gerezani. Ukisoma Matendo ya Mitume ule 18:9, Mungu akawaambia msiwaogope, msiogope chochote, pelekeni tu neno la Mungu, muhubiri neno la Mungu, hata waseme mangapi, mwe msiogope, semeni neno langu, niko pamoja nanyi, sitamiacha. Na ukisoma Matendo ya Mitume 18:14, ule mkubwa akawaambia kusema sioni kosa lolote, kwa sababu Mungu aliwaambia kusema msiogope. Mungu aliwaambia kusema niko pamoja nanyi, na alipitia kupita mtumishi wake akasema msiogope, na akawaambia sema sioni kosa lolote yenye alifanya. Kama kuko kosa lolote kwa sababu ya mashindano, kwa sababu ya mabishano, sioni kosa. Sioni kosa yenyewe walifanya. Lakini ule bwana yake alizidi kupaza sauti akasema wamekosa, wametangaza kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndugu yangu sikiliza, leo ni kwako. Wanatangaza maneno machafu kwa ajili yako wakudharaulishe. Wanatangaza maneno mabaya kwa ajili yako ili watu wakuache. Sikia nikufasirie, Mungu anasema usiogope. Mungu anasema hawezi kukuacha. Mungu anasema wenye kuwa pamoja nasi ni wengi kushinda wao. Hata wazunguluke dunia nzima, hata wajichange watu wangapi, lakini Mungu hawezi kutuacha. Mungu yuko pamoja nasi. Katika moto atapita pamoja nasi, katika maji mengi hawezi kutuacha. Mungu yuko pamoja nasi, ndugu yangu. Mungu hawezi kutuacha hata siku moja. Lakini tuogope tu ni dhambi, tusitende dhambi. Mungu hana pamoja na mtu mwenye kutenda dhambi, hapana. Wao wakuone kinyume na mapenzi yako, wewe wakuone tu kimwili, wanakuonea tu kimwili, na wanasema kwa sababu ni maneno yenyewe wanakutangazia mumugini, lakini wewe mwenyewe uifanyi. Ndugu yangu, usife moyo, usizimie moyo, simama katika msimamo, simama katika kisulisuli kia imani yako, usivunjike moyo ndugu yangu. Mungu hawezi kutuacha kamwe ndugu yangu. Wao walikuwa wanapata faida, wanaleta bibuchawi vyabo, wanapata faida mbibuchawi vyabo. Kipindi unafika kuamini, uchawi wote umeharibika, vyote vimeteketea. Wao kwao watafurahiwa, wamenungunika, wamekwazika, wanasema maneno ya uongo kwa ajili ya uchawi wao, kwa ajili ya uongo wao. Ndugu yangu, simama katika msimamo wako, hata wakufezeshe, hata wakudharaulishe, wao watadharaulika mara mbili mara tatu. Biblia yangu inaniambia walikuja kwa njia moja, watarudia kwa njia saba, kwa sababu Mungu hawezi kutuacha. Haki ya mwenye haki haipotei, hata kwenye picha haki ya mwenye haki haipotei hata. Haki ya mwenye haki iko inasimama katika haki yake. Tenda mema ndugu yangu, simama katika msimamo wako, usiogope mtu, usiogope mwenye kuwa mwili na roho. Biblia yangu inaniambia tumuogope mwenye kuwa nafsi.
Tusiogope mwenye kuwa mwili tu, bali tumwogope mwenye kuwa mwili na roho, kwa sababu hii njo mwili wake na njo roho yake, yeye ndiye ataichukua na kuhukumu. Lakini sisi tunamwogopa mwenye kuwa mwili tu, tusiogope mwenye kuwa mwili tu. Ndugu yangu, Mungu atusaidie.